إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika bila ya shaka waliofaulu na kufuzu ni wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hakadha hajja salihun, hivi ndivyo walivyohiji waja wema, kama ilivyo unwani ya kipindi chetu ambacho tunaendelea nacho. Katika halaka iliyopita ilikuwa tunazungumzia utaratibu mzima wa haji, sifatu haji nabii sallallahu alayhi wasallam, namna sahihi ya ibada ya hija alivyofanya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, katika pointi ambayo ilikuwa tumesimama katika darsa au katika halaka iliyopita, tulizungumzia au tukamzungumza haji mpaka siku ya tarehe 10, siku ambayo anatoka zake Muzdalifa, anakuja Mina, anapiga jamarat, akimaliza anachinja, kisha ananyoa. Kisha tukasimama katika pointi ya kwamba kama itakuwa bado anazo nguvu atakwenda Mina, atakwenda Maka, afwan, atakwenda Maka, atafanya tawafu ya haj na vile vile atafanya sa'yul haji, alafu anarudi zake kwenda kulala Mina. Na leo insha Allah tuanzie hapo. Kwa hiyo tulimzungumza haji kama atakuwa na uwezo siku hiyo ameweza, lakini dini yetu tukufu ndugu zangu katika imani, dini ya Uislamu ni dini ya wepesi. Allah Jalla waala anasema wama ja'ala alaykum fi dini min harajin, Allah hakukujalieni uzito katika dini, tabu, dhiki, la. Kwa hiyo kuna wepesi hata katika ibada hii. Inawezekana hii siku ya tarehe 10 ukayafanya machache na mengine ukabakisha, utakuja kuyafanya. Kama tunavyofahamu ni kwamba hii siku ya tarehe 10 imeitwa Yaumul Hajjil Akbar. Wakasema wanawachuoni kwamba ni kwa mnasaba wa kuwa kwamba siku hii ya tarehe 10 ina aamal nyingi katika amalul hajj. Kama unavyoona kwamba kuna kupiga jamarati. Unaweza ukaliona kama ni tukio dogo, lakini tukio la kwenda pale mpaka kutoka hapo jamarat, lakini pia fikiria labda mwendo aliyotembea mtu ni mwendo mrefu, amefika pale amechoka. Lakini hata kama hakutembea, hata huo mwendo wa magari, mabasi yanayowachukua mahujaji, bado pia na yenyewe ni dhiki na ni taabu kwa sababu ya jamu inayokuwepo. Kwa hiyo unakuta sehemu fupi lakini inachukua muda mrefu. Kwa hiyo almuhimu kwamba haji anakuwa amechoka. Kwa hiyo akimaliza kupiga jamarati, kama anachinja mwenyewe atakwenda atachinja, lakini tulisema jambo hili watu wa taasisi zinazowapeleka watu haji inakuwa wamelibeba jambo hilo. Baada ya hapo mtu anakwenda kunyoa, na swala la kunyoa nalo pia unaliona ni jepesi, lakini kwa wingi wa umma unaokuwepo katika siku hiyo, inawezekana pengine umesimama kwenye foleni ya kusubiri time ya kunyolewa ikakuchukua muda mrefu, pamoja na uchovu uliokuwa nao huko nyuma. Sasa wengine ambao wanaunganisha, anaweza akafanya yote haya na afu kisha akaenda Maka akafanya tawafu na sa'i kisha akarudi Mina. Sasa tuanzie kwa huyu ambaye hakuweza kufanya yote haya. Ukisha kuwa umemaliza kupiga mawe, na hii siku ya tarehe 10 tumesema unapiga Jamaratul Aqaba, lile kuta la mwisho kabisa ambalo ndio ukimaliza unaelekea Maka. Kwa hiyo unapiga lile kuta mawe 7, kisha unanyoa, uchinja umekwisha takafali watu wa taasisi. Baada ya hapo, kama hauwezi kwenda Maka kwa ajili ya kufanya tawafu, utarudi kwenye kambi yako mlikofikia hapo Mina. Utarudi Mina, utakwenda kupumzika, utaoga, utabadilisha nguo zako. Hii ndio ile aliyosema Allah tabaraka wa taala, thumma liyaqdhu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti alatiq. Thumma liyaqdhu tafathahum. Atafath ni ile hali anayokuwa nayo haji kuanzia tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10. Hizi siku tatu pengine mtu hajapata kuoga, na hata ameoga pia hajapata kuvaa kujipaka manukato, hajapata kubadilisha nguo pengine, kwa hiyo amechoka, nywele timtim. Kwa hiyo ukishanyoa ukaoga, sasa inakuwa kama umerefresh, unaanza upya. Kwa hiyo ukirudi kambini kwako, kama hukupata fursa ya kwenda moja kwa moja Maka, utashinda pale Mina, utapumzika hiyo tarehe 10. Sasa unakuwa umeshakuwa huru, manake unavua zile nguo zako za ihram, unavaa mavazi yako ya kawaida. Kwa hiyo pale Mina matendo unayoyafanya ni swala la kumtaja Allah tabaraka wa taala, ni swala la kupumzika pale, pana amali za kwenda kupiga jamarati. Kwa hiyo utakuwepo pale unapomaliza yale matukio ya mwanzo, umenyoa, umepiga mawe, umechinja, unakuwa umetahallal tahalluli ile ya kwanza ambayo inakuruhusu baadhi ya mambo ambayo ulikuwa umekatazwa. Miongoni mwa mambo hayo ilikuwa umekatazwa kutumia manukato, umekatazwa kukata kucha, umekatazwa kunyoa. Kwa hiyo vile ambavyo ilikuwa umekatazwa, ikiwemo pamoja na mtu ambaye pengine ameenda na ahali wake haruhusiwi kukutana naye. Kwa hiyo unakuwa umetahallal. Tahalluli ya kwanza inaitwa tahalluli ya kwanza, manake umehalalikiwa baadhi ya mambo isipokuwa moja tu, hili inakuwa bado. Lipi? La kukutana na ahali yako. Huwezi kukutana naye kwa sababu bado upo katika ihram, umepata ruhusa katika baadhi ya mambo. Sasa unabaki pale Mina, siku hiyo ya tarehe 10 utalala Mina, siku ya tarehe 11 utalala Mina, na siku ya tarehe 12 na tarehe 13. Kwa hiyo haya masiku matatu tukiitoa tarehe 10 ambayo tumesema inaitwa Yaumul Hajjil Akbar, siku hii ukiitoa siku tatu zinazokuja mbele, maana tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13, masiku haya yanaitwa ayyamu tashriq. Na masiku haya Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyataja akasema, ayyamu Mina ayyamu aklin wa shurbi, au ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi ta'ala. Masiku ya kuwepo Mina ni siku za kula na kunywa na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa wakati ule ambapo watu walikuwa wanabashiri kuchinja wao wenyewe, mtu ana wanyama wake amechinja, ametoa sehemu, amegawa, na sehemu inayobakia anatakiwa ale mwenyewe. Kwa hiyo kutokana na kwamba ilikuwa miundombinu bado ni dhaifu, hakuna mafriza ya kuweza kutunza wale wanyama, kwa hiyo ilikuwa wanyama wale wanakaushwa, wanabanikwa, watu wanakula nyama. Ni siku za kula na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma na neema alizowajalia. Kwa hiyo nini kinafanyika pale unapokuwepo Mina? Ni ibada gani inakuwa imebakia siku ambazo uko Mina? Kama tulivyoambiwa ni siku za kula na kunywa na kumtaja Allah. Kwa hiyo kuanzia asubuhi unakuwa uko pale. Hii siku ya kwanza ambayo ni siku ya tarehe 10 ambapo kuna tukio la kupiga mawe jamarat, ni kwamba wakati wowote ule ambapo mtu amejaliwa kufika Mina, anakwenda jamarati anapiga mawe. Lakini kuanzia tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13 hapa pana matukio, tunabakia Mina kwa sababu hizo. Kwanza ni sunna, lakini kwa sababu kubwa, amali kubwa inayokuwepo ni kwenda jamarati. Lakini ni wakati gani? Hili ni la msingi sana lizingatie. Ni wakati gani ambapo haj inatakiwa aende kuanzia tarehe 11, 12 na 13, aende saa ngapi kwa ajili ya kwenda kupiga mawe? Sunna ni baada zawal. Katika zile siku tatu za kuwepo Mina ni baada zawali, baada ya jua kupinduka. Siku ambayo inaruhusiwa kupiga wakati wowote ukaendelea mpaka usiku ni ile siku ya tarehe 10 ambapo inategemea mtu ni saa ngapi amefika. Anaweza mtu kufika kutoka Muzdalifa akafika Mina mapema saa 12, saa 1, saa 2, saa 3 na kuendelea. Kwa hiyo ile time atakayofika atakwenda Jamarati. Lakini kutoka katika hema lako mkaandaa msafara kwa ajili ya kwenda Jamarati, kwenda kupiga mawe siku ya tarehe 11 na siku ya tarehe 12 na 13, zingatia sana ndugu yangu katika iman, kwa kuwa hii ni ibada, hausiende kwa kufuata mkumbo kama tulivyokwisha eleza huko nyuma. Wako watu utawaona wanatoka mapema asubuhi wanakwenda kupiga wanarudi. Nini? Unajua sisi tulikuwa tunawahi zahma kabla hakujawa na msongamano, kabla hakujawa na msukumano, tumekwenda sisi tumepiga mapema. Anakwambia mtu pengine ni saa 4 saa 5 kwamba si tayari tumepiga tumemaliza. Hapana ndugu yangu katika imani, hii ni ibada. Kwa hiyo na ibada ili ikubaliwe kama tulivyoelekezana huko nyuma, ina masharti makuu mawili: al-ikhlasu wal mutabaa. Ikhlas maana yake ibada ifanyike kwa ajili ya Allah, kwa kutafuta radhi za Allah. Almutabaa maana yake ni kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyofanya. Sasa Mtume siku ya tarehe 11 alikwenda kupiga mawe baada zawal, baada ya kuwa jua limekwisha pinduka, yani kuanzia hiyo time ya dhuhuri na kuendelea. Lakini kadhalika siku ya tarehe 12 inakuwa ni hivyo, kadhalika siku ya tarehe 13 inakuwa ni hivyo. Wakati wa kupiga mawe ni baada azawal. Sasa kwa yule ambaye hakuweza kwenda Maka kwa ajili ya tawafu ya hija na sa'i ya hija, ina maana anaweza akaenda tarehe 11, anaweza akaenda tarehe 12, lakini anaweza akasubirisha mpaka atakapotoka Mina, matendo ya Mina yamemalizika, muda wa kuwepo Mina umemalizika, anateremka zake Maka. Wakati huo ndipo akafanya ibada ya tawaf ya hija na ibada ya sa'i ya hija. Lakini vile vile katika wepesi, kama tutakavyokuja kuona mwisho wa kipindi, ni kwamba kuna sa'i nyingine ambayo atakiwa haji kuifanya inaitwa tawafu, ambayo inaitwa tawaful wada'i, tawafu ya kuaga. Kwa hiyo inawezekana kutokana na hali ya msongamano mtu akaamua kwamba ile tawaful haji nitaifanya, nitainuia pamoja na tawaful wada'i, nifanye pamoja, kisha nikimaliza ninaondoka, na hii ni katika wepesi. Kwa hiyo ikiwa haukwenda tarehe 10, pengine umeenda tarehe 11, usisahau kwamba utafanya tawafu ya haji na vile vile utafanya sa'i ya haji, lakini ni sharti urudi ukalale Mina. Tarehe 11, 12 na 13 yatakiwa haji alale Mina. Lakini vile vile kuna watu ambao wanaweza kuwa na sababu za kuwahi, pengine booking zao zilivyokaa, wanawajibika kuwahi. Sasa Allah tabaraka wa taala ametoa ruhusa, kuna uwepesi pale aliposema faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi. Wale au yule atakayefanya haraka, taajjala, amewahi kuondoka, ziko sababu za kumwaisha ndani ya siku mbili, fi yawmaini, akimaanisha Allah subhanahu wa ta'ala tarehe 11 na tarehe 12, fala ithma alayhi, hakuna madhambi, yani hatozingatiwa amefanya makosa. Kwa hiyo wako mahujaji ambao wanakuwa wanapofika Mina siku ya tarehe 10 wanafanya hayo yanayofanyika siku ya tarehe 10 pale Mina, wanamaliza, kisha wanalala Mina tarehe 11, wanalala Mina tarehe 12, wanaamkia kusafiri. Kwa hiyo wanakaa katika zile ayamu tashriki, wanakaa masiku mawili tu pale Mina, wanalala siku mbili, kisha wanaondoka. Hawa ni mutaajilin, lakini kuna hukumu zinafungamana nao. Kwa wale ambao wana haraka ya kuondoka, katika hukumu zinazofungamana na wao ni kwamba watatoka baada zawali, baada ya jua kupinduka, watakwenda kupiga jamarat, wakimaliza wanaondoka. Kama umeamua kuondoka ndani ya zile siku mbili, unatakiwa uondoke Mina jua kabla halijazama. Ikitokea umechelewa mpaka jua limezama, limekukuta wewe hujaondoka Mina, kiutaratibu na kisheria inatakiwa usiondoke, unatakiwa ubaki pale Mina jua likizama kabla hujaondoka. Lakini akiamua mtu kubakia mpaka tarehe 13 baada ya kupiga mawe, ndiyo sasa watu wote wanaondoka pale Mina, inakuwa sababu za kuwaweka pale Mina zinakuwa hazipo, basi hapo watu wote wataondoka. Kuna jambo ambalo pengine nikutanabahishe. Tulieleza katika maelezo yaliyotangulia kwamba siku ya tarehe 10 utapiga Jamaratul Aqaba, lile kuta la mwisho kabisa. Lakini hii tarehe 11, 12 na 13 utapiga kuta zote tatu, na kila ukuta kwa mawe 7. Kwa hiyo siku ya tarehe 11 utapiga mawe 7, siku ya tarehe 11 utapiga mawe 21, tarehe 12 utapiga mawe 21, na tarehe 13 utapiga mawe 21 kama utakuwa umebakia. Utaratibu wake ukoje? Kama tulivyoeleza, unachukua jiwe ambalo ni dogo, wengine wakasema udogo wake ni kama punje au ni kama ukubwa wa dengu au mfano wake, au kama kokwa ya tende. Kwa hiyo unanyanyua lile jiwe moja moja, unatupa, unasema bismillahi Allahu akbar, Unatupa lile jiwe lako. Lengo ndugu yangu katika imani sio kupiga ule ukuta, kwa sababu wako wengi katika mahujaji anapiga kwa nguvu, anarusha lile jiwe lake linagonga ukuta, halafu linarudi nje ya ile fence. Jiwe hilo litakuwa halikuhesabiwa, na ikiwa umepiga mawe yako yote yameruka yakatoka nje ya ile wigo, ina maana wewe hujafanya lolote. Kwa hiyo kinachotakiwa pale unapokuwa unapiga, haumpigi shaitani. Haumpigi shaitani, narudia. Kuna watu wengi wakifika pale inakuwa kama vile amepata mhemko fulani, wanasema maneno mpaka wanasema maneno ya mabaya ya kutukana, wewe sheitani, wewe ndio sababu ya kupotea kwetu, wewe kadha, Allah kulani. Maneno kama haya, upo kwenye ibada ndugu yangu katika imani. Maelekezo, fata maelekezo ya Mtume sallam. Pale hukuambiwa ulaani, utukane, useme maneno mabaya, umeambiwa umtukuze Allah. Kwa kila jiwe unalorusha unasema Allahu Akbar. Kwa hiyo unachotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha lile jiwe lako limedumbukia ndani ya ile haudh, ndani ya eneo ambalo limezungushiwa fence. Kwa hiyo rusha jiwe lako taratibu. Unarusha la kwanza, unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kila jiwe unalolirusha mpaka mawe saba. Ukimaliza kupiga ukuta wa kwanza, maelezo haya ni ya tarehe 11 na tarehe 12 na tarehe 13. Ukimaliza kupiga ukuta wa kwanza mawe yako saba, utasogea mbele, utakwenda upande wa kushoto kwako, hali ya kuwa umeelekea kibla. Ni sunna kuomba. Utanyanyua mikono, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, kwa kadiri uwezavyo, kwa kadiri ya haja zako na shida zako. Kisha unakwenda kwenye ukuta wa pili, utapiga mawe saba vile vile kwa utaratibu huo tulioueleza, unarusha jiwe moja moja na kusema Allahu Akbar. Kisha baada ya hapo utarudi upande wa kulia kwako, hali ya kuwa umeelekea Makka, umeelekea katika kibla, utanyanyua mikono vile vile, muombe Allah sana kwa wingi kadiri uwezavyo. Kisha baada ya hapo unakwenda ukuta wa tatu Al-Aqaba, utapiga mawe yako saba. Hapa sio sunna kuomba, unaondoka unarudi Mina. Hivi ukifanya tarehe 11, kadhalika tarehe 12 fanya hivyo, kadhalika tarehe 13 fanya hivyo. Huu ndio utaratibu. Na jiepushe ndugu yangu katika iman, katika ibada ya hija, jiepushe na ghuluu. Ghuluu maana yake ni kupetuka mipaka. Ghuluu maana yake ni kuchupa mipaka na kwenda kinyume na maelekezo na utaratibu aliyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo baada ya kupiga mawe ndani ya hizo siku tatu, ikawa pengine umetimiza siku ya pili na siku ya tatu, ukaamua kuondoka sasa, unaenda zako Maka. Ni kwamba ukishamaliza kupiga unaondoka. Unapofika Maka, kama ilikuwa hukufanya tawafu na wala sa'i ya hija kwa kusubiri kwamba utakuja ufanye mwisho, ukifika Maka utafanya tawafu, manake utazunguka Al-Kaaba mara saba, kisha utakwenda kufanya sa'i baina Safa wal Marwa mara saba kama tulivyoelekeza katika maelekezo ya ibada ya Umra. Kwa hiyo ukishamaliza kufanya tawaf, ukamaliza kufanya sa'i, hapa sasa inakuwa wewe matendo ya hija umemaliza. Umemaliza matendo ya hija, lakini umebakiza jambo moja muhimu ambalo ni tawafu ya kuaga. Kwa hiyo itategemea wewe umepanga kubakia Maka siku ngapi, na hii ni kwa mujibu wa watu wanaoratibu safari yako. Mnaweza mkabakia Maka pale mkawa kwa ajili ya kupata fursa ya kusali haram, na taban ibada moja, swala moja inayoswaliwa ndani ya msikiti mtukufu wa Maka ni sawasawa na swala 100,000 katika misikiti mingine. Hakika ni fursa iliyoje ndugu yangu kwa wewe utakayebahatika kwenda katika ibada ya hija. Lakini ukienda unayatambua haya, maana yake utautumia muda wako vizuri, maana yake utaitumia haram vizuri, maana yake utakuwa na pupa ya kuvuna kwa kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo ndani ya kipindi hicho ambacho utakuwa upo Maka pale, sasa ni fursa ya kuchuma. Lakini pamoja na kwamba unachuma, pia nikupe angalizo na tahadhari kuhakikisha kwamba unajiepusha na yale ambayo yanaweza yakakutia katika makosa, mambo ambayo yanaweza yakakusababishia kuyapata madhambi. Na kama tulivyosema, pamoja na utukufu wa Makka na thawabu nyingi anazozipata mtu kwa mambo mazuri, kadhalika ukifanya jambo baya malipo yake ni makubwa, ni mazito sana, maana yake dhambi zake ni nyingi sana. Sasa baada ya hapo, inapokuwa imefika muda wenu wa kuondoka, manake hapa tumezungumza masiku sita, tarehe 8, Yaumu tarwiya, tarehe 9 yaumu Arafa, tarehe 10 yaumul hajjil akbar, tarehe 11, 12 na 13 ayamu tashriq. Haya masiku sita ndio masiku ya ibada ya hija. Sasa mmemaliza, mnataka kuondoka, pengine inawezekana msafara wenu mnatoka pale hotelini kwenu mnakwenda moja kwa moja airport, pengine mnatoka Maka mnaamua kwenda Madina, na hii ni kutokana na ratiba ya watu ambao wameshikilia safari yenu. Ziko baadhi ya taasisi wao huamua kuanzia Maka ili wakimaliza ibada ya hija wanawapeleka mahujaji kwa ajili ya kwenda kufanya ziara katika mji mtukufu wa Madina. Lakini wako ambao wanakwenda mapema, wanaanzia Madina, wakimaliza ziara ya mji wa Madina wanapokuja Maka kwa ajili ya ibada ya hija, wakimaliza ibada ya hija sasa ni kuondoka moja kwa moja kurudi katika nchi zao. Vyovyote itakavyokuwa, kuna jambo moja amehimiza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba haji hatakiwi kuondoka katika mji wa Maka illa an yakuna akhiru ahdihi bilbait, sehemu ya mwisho kabisa amalizie kwa kuaga nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo atafanya tawaf inaitwa tawaful wadai, tawafu ya kuaga. Tawafu ya kuaga nayo hii utaratibu wake ni kama vile tawafu ya umra, ni kama vile tawafu ya haji. Na kuna watu wengi sana ambao wanakuwa pengine kwa kuogopa ule msongamano, na hasa tarehe 12, kwa kuwa watu wengi wanakuwa na haraka, kwa hiyo unakuta pana msongamano mkubwa sana, watu wengine wanaamua tu kuondoka. Na kwa utaratibu huu, ndugu yangu katika imani, ukiondoka pasina kufanya tawafu, utakuwa wewe umetekeleza ibada ya hija kwa mfumo wako na sio kwa mfumo wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alifanya haji akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi mfumo na utaratibu wa ibada zenu. Sasa utaratibu wa Mtume ametufunza na ametufundisha, ukimaliza ibada ya hija kabla ya kuondoka utafanya tawafu ya kuaga, ambapo unaiaga nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha sasa hapo ndipo unaondoka. Ndugu yangu katika imani, haya niliyokueleza kwa mukhtasari kuanzia katika kipindi kilichotangulia na kipindi hiki cha leo ndiyo utaratibu mzima wa namna ya hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi sifatu haji nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hii ndiyo namna kamili ya hija ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na huu ndio utaratibu wake. Bila shaka kwa maelezo haya itakuwa kuna kitu umeng'amua, na bila shaka kwa huu au kwa semina hii fupi iliyotangulia, ukienda ukajumlisha na semina nyingine utakayoipata kupitia taasisi yako, lakini vile vile ukajumlisha na kuwa na vitabu elekezi, lakini vile vile ukajumlisha kuuliza pale ambapo unatatisika, tunataraji biidhnillahi taala utakuwa ni mwenye kutekeleza ibada ya hija katika utaratibu uliokuwa mzuri, na biidhnillahi Allah jalla waala atakuruzuku ile hajjun mabrur wa sa'yun mashkur wa dhanbun maghfurun, na tunataraji utarejea kutoka katika ibada yako ya hija ukiwa ni msafi kabisa, kama vile ulikuwa hauna madhambi, unafungua ukurasa mpya. Wa hadha misdaqu qawlihi sallallahu alayhi wasallama, man hajja falam yarfuth wa lam yafsuk kharaja min dhunubihi au raja'a min dhunubihi kayawma waladatuhu ummuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kutekeleza ibada ya hija ikawa katika hija yake lam yarfuth, arrafath ni mambo ambayo ni muqaddimati aljimai na jimai yenyewe, yale mambo ambayo yanahusiana na wanawake ukawa umeyaepuka, lakini vile vile hukufanya mambo ambayo ni maasi yanakutoa katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio fusuq. Basi mtu huyu akawa ameitekeleza ibada yake kwa ikhlas na kwa mafundisho ya Mtume, anarudi wakati anaporudi kutoka katika hija, kayauma waladatuhu ummuhu, kama siku aliyozaliwa na mama yake. Ndugu yangu katika iman, kwa kipindi hiki cha leo itakuwa tumebakiza kuzungumzia mambo ambayo ni ya msingi makubwa, aidha yatakuwa ni mawili, kubainisha baadhi ya makosa ambayo yanafanyika katika ibada ya hija, lakini vile vile tutazizungumza adabu za kuzuru Madina, na kwa kuwa tunazungumza hija ya waja wema, biidhnil Maula tutaeleza namna gani waja wema walivyokuwa wakihitimisha amali zao, ikiwa ni pamoja na ibada hii ya hija. Kwa hiyo bado endelea kunifuatilia, yako mambo mengi ambayo ni ya kujifunza yanayofungamana na safari hii ya umri na ibada hii tukufu ambayo kila mmoja Muislamu mwenye iman anamuomba Allah tabaraka wa taala asimfishe isipokuwa awe amemruzuku fursa kama hii. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala atujalie mimi na wewe ni katika hao Watakaozipata fursa hizi na atujalie kuitumia vizuri mpaka tutakapokutana katika kipindi kingine.